Ijue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma akhrijna min dhulumati lwahm wa akrimna binuri lfahm waftah abwaba fadlik wanshur alaina khazaina ulumik birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami amiri lmuminin wa imamu lmuttaqin wa asadullahi lghalib Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi. Ya ahla ad-diyari al-muhisha wal mahali al-muqfira wal quburu al-mudhlima, ya ahla at-turba, ya ahla al-ghurba, ya ahla al-wahda, ya ahla al-wahsha, antum lana faratun sabiqun wa nahnu lakum tabaun lahiqun. Amma ad-dur faqad sukinat, wa amma al-azwaju faqad nukihat, wa amma al-amwalu faqad qusimat. Hadha khabaru ma indana fama khabaru ma indakum. Maneno mazito ya kusikitisha ya kuliza. Amiri al-Mu'minin anazungumza haya wakati anarudi katika vita vya Siffin ambavyo alipigana yeye upande mmoja na masahaba zake, lakini upande wa pili alikuwepo Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye kwa ndugu zetu wakitabiri kwamba ni Amiri al-Mu'minina pia. Kwa hiyo vita hivi vilikuwa ni vya Amiri al-Mu'minina wawili, Amiri al-Mu'minina ambaye ameteuliwa na Mtume na ametawalishwa na Mtume na amepewa cheo hicho na Mtume Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alaihi, ambayo waitikadi wote Waislamu wote wanaitakidi hivyo kwamba yeye ni Amiri al-Mu'minin, Imamu al-Mashariki wal Magharib, akiwaongoza kina Salman al-Farisi, akiongoza kina Talha, akiwaongoza kina Zubair, akiwaongoza kina Ammar ibn Yasir, akiwaongoza masahaba hawa watukufu wa Bwana Mtume katika vita vya Siffin, ambapo upande wa pili yuko Muawiya ibn Abi Sufyan, yuko Saad ibn Abi Waqas na wengine wengi ambao walikuweko upande wa Muawiya. Taban, huu ni mulahadha ndugu yangu Muislam, mimi na wewe tungekuwepo katika vita hivyo, ina maana lazima tungechagua upande, ima uwepo na Ali au uwepo na Muawiya. Mtihani na utupa kwako, laiti ungekuwepo katika uwanja wa Siffin mpakani baina ya Syria na Iraq, katika makani na sehemu inayoitwa Rika, panga zimesimama, ungekuwepo upande gani kunusuru dini? Ima uwepo upande wa Muawiya au upande wa Ali. Taban lazima upande mmoja utakuwa katika haki, upande mmoja utakuwa katika batil, kwa sababu daima tunasema kwamba alhaqu la yatajazza, haki haigawiki sehemu mbili. Haiwezekani watu wawili wanavutana alafu wote wapo katika haki. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minin wakati anatoka katika Siffin, vita vimemaliza, watu wameshakufa, masahaba wameshauawa, wengine kina Ammar ibn Yasir walikuwepo ambao waliuawa katika vita hivi, ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ana maneno mazuri, anamwambia Ammar ibn Yasir, ya Ammar sataktuluka alfi'atu albaghiya, ewe Ammar, kundi ovu litakuua. Na ndugu zangu, Ammar ibn Yasir aliuawa katika vita hivi na jeshi la Muawiya ibn Abi Sufyan. Tabaan, maneno ya Mtume yanaashiria kwamba kundi lilomuua Ammar ni kundi ovu. Kwa hiyo kundi la Muawiya kwa natija, ukileta kiasi, natija yake ni kwamba kundi la Muawiya itakuwa ni miongoni mwa makundi maovu. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.